WHITE SHELLA, WHITE SHELLA, WHITE SHELLA, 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 WHITE SHELLA, WHITE SHELLA, WHITE SHELLA, WHITE SHELLA, la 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 la, yeah.
Dada. Dada. Dada.
WHITE SHELLA, WHITE SHELLA, WHITE SHELLA.
Ah, samahani. Naona nimekuepusha kwenye usingizi mzito. Nimekuletea maji haya. Hem, kunywa punguze pressure. Unaweza ukanywa. Ni salama kwa ajili yako.
Wewe mbwa. Alafu we mjomba wangu, hivi lini utaacha hiyo tabia ya umalaya? Juzi ulikuja na Aisha, jana ukaja na Adija, leo umekuja na huyu Bicheupe. Bila shaka huyu atakuwa Mwajuma Mchokonoe. Na alafu we binti, unavyoonekana unaonekana wewe ni fundi wa kunyonya askrimu, yaani borokoni, na nakuonea huruma sana, maana huyo mjomba wangu hapo ulipo anatembea wakati tayari ameshakufa. Nakuonea huruma wewe, sijui kama ashakunywa dozi zake hapo alipo, maana mjomba wangu mie kama rapa kule Marekani, yaani P Diddy.
Yule ni mjomba wangu. Akizaliwa mama yangu mimi ndo anafuata yeye. Mimi mwenzio nishamzoea. Mkunywa maji. Ila bado sijatambua wewe ni nani na unatoka wapi. Lakini naomba nikakuchukulia viazi kwanza. Ule ushibe. Alafu tuniambie wapi ulipotoka. Sawa.
We ni nani? Unatoka wapi? We ni nani? Ah, ah, oh, ah. We ni nani?
Wapi? Mbona ghafla na kuona katika himaya yangu?
Safi. Kwema.
Kuna kijana sijui nimemwona kapita hapa.
Hapana, sijamwona kijana wowote.
Sasa hizi dada. Kwema. Kuna mtu tulikuwa tunakimbizana naye, sijui nimemwona hapa. Salama.
Mjomba, usiwe na wasiwasi, mimi hata sikutaji.
Kumbe natafuta wewe kijana umejificha hapa. Nisikilize nini?
Zungumza.
Nyanyuka tuondoke. Yaani nasumbuka natafuta kumbe kibaka uko hapa.
Sikia basi, sikia, mimi nimekuja nyumbani hapa, sio kuja kwa niaba kukimbia. Nimekuja kubadilisha nguo, hata nikienda kituoni, mimi niko smart.
Uko smart?
Eh. Sikia basi wana. Hebu
Unabishana, unabishana.
basi naenda, msubiri, naenda, unaniumiza. Unaniumiza, naenda sawa, naenda sawa. Naenda sawa, naenda.
Unabishana. Nyanyuka.
Naenda sawa.
Nyanyuka.
Sikia, naenda.
Tangulia.
Sikia, naenda, sikia. Mjomba, sikia, mjomba. Sikiza kwanza hapo. Zungumza. Sikiza basi.
Sikia pote.
Ondoka. Ondoka, ondoka. Wewe. Ondoka.
Mjomba, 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 mjomba.
Unisikie?
Tuelewane tu.
White shela, White shela, White shela, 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 White shela, White shela, White shela, White shela, wala la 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 la, yeah. White shela.
We mbwa, bado unanifuata nyuma tu. Kama mtu aliyokusaidia yupo kituo cha polisi. Kwa hiyo katika mambo mawili chagua moja, kumfuata polisi au kwenda kwenu. Sitaki matatizo mimi hapa nyumbani kwangu, sawa?
Sawa mjomba, naomba unisaidie mjomba, wewe ndo msaada pekee uliobakia. Kweli nilomkosa yule kituo cha polisi, na mimi sina pa kwenda.
Naomba unisaidie, mimi nitalala hata hapa nje mjomba wangu.
We hapana, siwezi kubeba matatizo. Mimi mwenyewe matatizo tosha. Haya maisha yangu siyaelewi, bado nibebe mzigo wa mtu.
Naomba unisaidie mjomba, mimi sina pa kwenda mjomba wangu. Sina pa kukaa mjomba, naomba unisaidie. Naomba unisaidie, mimi nitalala hata hapa nje mjomba, naomba unisaidie mjomba wangu.
Usiniletee nuksi katika uwanja wangu. Hem, nyanyuka juu. Sina nuksi tu, maisha yangu meusi. Naona kupiga goti kama kuna msiba hapa, utakunijazia watu. Unatia huruma we dada, kama hauna wazazi, ila nitakusaidia sawa. Nisubiri hapo hapo. We mbwa, we mbwa, una bahati huyu mpumbavu mwenzio ukaacha mlango wazi. Nenda ndani kapumzike.
Asante mjomba, asante mjomba kwa kunisaidia mjomba wangu, asante mjomba kwa kuniruhusu niishi hapa. Sina cha kukulipa ila Mungu atakulipa mjomba wangu.
Ah, majirani, eti na yeye asema acha kunilipa. We cha kunilipa unacho, sema tu. Kila nikiangalia mjomba wangu kama amekuelewa elewa hivi, namwachia mjomba wangu. Unapolia utanijazia watu kwa kuna msiba hapo.
Sasa hivi mjomba.
Safi, karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Huyu yupo?
Ah, unavyoona mjomba wangu, mimi mwenyewe hapa mgeni. Kwa hiyo siwezi jua kama yupo ndani au katoka. Na ninavyomjua mjomba wangu, kama wewe hujalala ndani, basi kuna mtu kalala naye.
Kumbe wewe ndo sababu ya kuto mimi kupokelewa simu yangu wala message kujibiwa, si ndio? Eh? Naongea na wewe. Dada nini?
Ah, mjomba. Ah!
Wewe nieleze jamani.
Hamna msipigane. Ah! Ah!
Mjomba niache. Niache mjomba. Atanieleza kidege Joni. Nafuatani kama mjomba niache. Niache.
Adija!
Niache mjomba, niache, niache. Wewe. Wewe utanieleza wewe.
Adija!
Mjomba!
Naomba nisikilize.
Wewe unanieleza huyu.
Adija!
Niache mjomba, niache.
Ah, tulia.
Wewe. Niwekenge maji wewe. Wewe. Ndio niache mjomba.
Adija!
Niache mjomba.
Nikwambia nisikilize. Kama unajikuta wewe shababu ya kupigana, tafuta uwanja wa kupigania. Sawa? Sio hapa nyumbani kwangu. Usiniletee kesi. Mnaweza mkauana hapa mkaniletea kesi. Sawa?
Na wewe kidege John, bado vita ndo kwanza
Kelele. Naomba chukua viatu vyako uondoke kwenu. Adija! Nimekwambia ondoka.
Na vita ndo kwanza naanza.
Ondoka bwana.
Mbwae.
Hapa sasa ndio mama mwanangu Pididi afagiliwa wanawake. Kwa huu mziki.
Mariam. Mamu.
Jamaa wenzako nilipochoka unapunguza uzito. Kuna kelele kama hizo.
Ah, vipi mbona hema ya jua?
Kaa kwanza. Kaa kwanza hapa.
Ndio shoga yangu sina. Sio nielewa. Maana hapa yani
Sawa. Najua kwa una hasira. Kaa kwanza hapa. Hapo sasa ndio niambie iko kichokusikia. Kaa kwanza. Nipe kodi.
shoga yangu, Jamali huyo kunifanya mimi mambo haya, eh?
Jamali huo kufanya nini niambie. Hapo ndio umefika. Huyo Jamali kakufanya nini?
Jamali yani katoka na Aisha, katoka na Amina, katoka na Mwajuma, kaona haitoshi, kaniletea kijana mke pale nyumbani kwake.
Hey! Hivi Jamali huyu huyo au mwingine? Au umemfananisha wewe?
Huyo huyo nimetoka nyumbani kwake, nimekikuta kijana mke kama mstimu, namba moja si namba moja, yani kasimama sijui kakaa, akivaa kama kaanika. Shoga yangu haeleweki hivi jamani, kuniletea madharau kama hayo kwa mwanamke gani kwanza pale?
Sawa. Kwa shoga yangu labda uko unatakaje? Hebu niambie kwanza.
Mimi shoga yangu nilichokuwa nakitaka tutoke hapa tukofunge mtaa kwa jamani. Yaani pale pale mimi na wewe.
Shida iko tu.
Iko tu ndugu yangu.
Iko tu. Hey, yani kitu rahisi sana kwangu. Yaani wewe mwenyewe unanijua niki, yaani ukinipaga kitu namalizaga kabisa. Hey!
Huku!
Yaani ukinipaga mimi namalizaga kabisa, kwa usijali. Au hapo yaani ukienda wewe mbele mimi nyuma naenda kuwafungia mtaa mzima watanijua mimi.
Yaani
Alafu ya mara yake atajua.
ndio nakupenda wewe. Lako langu, langu lako shoga yangu.
Bana kuzikana.
Hey!
Hey!
Hello! Iko tu shoga yangu.
Tupe na kuzikana.
Hey!
Hey! Wewe.
Huku!
Yaani
Kunguru. Yaani mpaka sasa bado hujaondoka tu. Je, nilikwambia nini wewe? Ndio tuelewani, si ndio? Ni wazi kabisa ni malaya Jamali. Ah, naomba uniambie Jamali yuko wapi? Kwani kiziwi, bubu, sikia kitu gani?
Naomba unisikilize dada. Jamali amekamatwa na mjomba hayupo. Alafu pia nikimwangalia mjomba haeleweki. Kwa sababu Jamali anatakiwa kwenda kutolewa dhamana. Kilichobaki hapa ni mimi na wewe kwenda kumsaidia Jamali. Sio kuwaza hicho unachokiwaza kwenye akili yako.
Hebu niondolee madrama yako, nishakuchoka kila siku na madrama madrama. Nimechoka tu Jamali kwa kituoni, sijui polisi kakamata sijui kafanyaje. Ili nikuamini au endelee kukaa hapa? Sikiliza nikwambie, hapa huwezi kukaa. Sijui unanielewa? Wewe ni malaya tu. Umekuja kutaka wanaume za watu. Sasa ni wakufukuzwa wewe. Unanisukuma mimi? Unanisukuma mimi? Wewe jinsi ya kunisukuma mimi unapata wapi wewe?